Umeumbika kinakshi, mzuri unavutia, iwe siri ya mtungi, kata tundo inajua. Jamani, kupenda raha, kupenda raha. Ah, Mzee Yusuf we, ulijuaje kama mtu akipenda anaona raha?
Ovyo. Kwa hiyo mamako mwenyewe alikesha kulinda iko kitovu kisikuangukie, lakini akasahau kuukata huo utindi wako wa ubongo, sio?
Ni kweli, lakini ni wachache sana wanatambua hili.
Nahisi maumivu makali sana. Moyo wangu unashindwa kuvumilia. Ikiwa nimeficha jambo hili, inawezekana kuna vingi sana ambavyo mimi sivijui.
Kwenye kila matarajio ambayo unayaamini, hujenga muhimili utakaleta matokeo chanya, na ikitokea muhimili ukashake na kuleta matokeo yasiyotarajiwa, basi hapo imani huvunjika na kupeleka maumivu makali sana kwa mlengwa,
Namhitaji mama.
kwa sababu ni mama.
No.
Na huo ndio ukweli ambao wabongo hampendi kuambiwa.
Nimekosea sana.
Pole sana, na ndio wanaume.
Usipojua yako thamani, utapoteza amani.
Ah, Tunu, mtaraji wangu.
Unasemaje wewe?
Hapo ndo umekasirika hapo. Mungu anaumba jamani. Unajua aliyokupa jina la Tunu hajakosea. Sasa mimi naenda kukuongezea na nuru, maana naona unavyoenda kung'ara namna hii nyumbani kwako.
Sikia wewe, iwe nuru au moto, sitaki kukuona wala kusikia kwenye masikio yangu.
Umeumbika kinakshi, mzuri unavutia, iwe siri ya mtungi, kata tundo inajua. Jamani, kupenda raha, kupenda raha. Ah, Mzee Yusuf we, ulijuaje kama mtu akipenda anaona raha?
Ovyo. Kwa hiyo mamako mwenyewe alikesha kulinda iko kitovu kisikuangukie, lakini akasahau kuukata huo utindi wako wa ubongo, sio?
Wewe unajua huwa sipendi dharau, hasa kwa watoto wadogo.
We taila tu.
Unasema?
Utanifanya nini?
Ah, okay. Na sasa wewe tuone kama kesho yako itakuwa salama.
Mfamaji aishi kutapa.
Unaweza mpenda naye asikupende. Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo maigizo na sio wa kweli. Ya kuvunja moyo yanaumiza, mengi machungu kuzidi shubiri, rafiki wa kweli hujitokeza.
Kwa kweli hivi mlivyonifanyia sio vizuri kabisa. Kwa kukosa rejesho moja tu kweli mnachukua kabati langu? Hapana, hii sio haki kabisa.
Nikuite nani?
Kivipi?
Kivyovyote vile.
Kwani mimi ni nani kwako?
Yaani hapo ndo kuna utata.
Ngoma mdogo wangu.
Mama,
Unasemaje wewe?
umenikosea sana.
Ya kuvunja moyo yanaumiza, mengi machungu kuzidi shubiri. Rafiki wa kweli hujitokeza, husimamisha jua kwenye wingu kali.
Dada. Dada Munia. Shikamoo dada.
Marahaba.
Nilileta nguo yangu pale kazini kwako, lakini sijakuta. Alafu sijaona mtu mwingine yeyote anaweza kuishape zaidi yako. Si unajua ndio unanijulia vizuri. Sijakuelewa.
Hongera. Matokeo ulichokipanda yanaonekana sasa.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Sasa hivi tunatakiwa tuiache nguo iwe pana kiasi. And sitafurahishwa ukiendelea kuwa karibu na Jasmine. 'Cause njia unaopita ni ngumu kidogo.
Ningefurahi kama ungenifafanulia kidogo.
Mtoto akishaonja michuzi yenye chumvi chumvi, basi hata mkorogee uji wenye sukari hata utaka. Acha nikaishepu nguo yako.
Usipojua yako thamani, utapoteza amani. Oh, tunu, oh, tunu. Usipojua yako thamani, utapoteza amani. Oh, tunu.
Ni kweli wewe hauna kazi, ila wewe sio kilema. Ukisema umtegemee blaza kwenye kila kitu, kuna mahali twakwama. Lazima utafute cha kufanya.
Yeah, nilishongea na bro. Sema kanishauri nisimamie yale mashamba. Inaweza ikawa dili.
Mashamba tena? Hapo unazungumzia mwaka mzee, na mimba ni miezi 9. Hapa katikati anatakiwa kula. Umefikiria kuhusu hilo?
Hapo ndo kwenye utata. Na si unamjua mtu mwenyewe yule alivyo line line. Sio mtu wa kufanya kazi kabisa.
Asa wewe hapo una ugumu gani? Yaani nyie wote mmekutana, kopo na mfuniko wake. Hebu tuachane na hayo. Una akiba shilingi ngapi benki?
Akiba tena?
Ndio.
Yaani mimi toka nilivyomalizaga ile la boom, sijawahi kuwekaga hata shilingi 10.
Ovyo kabisa. Haya, iko kilimo ulikuwa unaenda kulimia nini? Kucha? Shida wewe mwanangu tegemezi sana. Yaani usiniambie mpaka boksa yako tu anakununulia kakaako.
Maneno yako sasa. Yaani hujawahi kuaga na break na huo mdomo wako. Yaani sijui upoje kuna wakati
Shukuru Mungu huyo Tunu kakupenda. Hajakutamani. Oya, kuwa na demu mkali kama yule na umgaramii. Hiyo ningekewa mzee.
unazingua.
La ya kuku, uwe umemlipia, sio wewe umnyonyoe bure.
Umeanza tabia zako za kibatabata.
Imepenya hiyo bila utelezi. Kausha, kausha mwanangu, kausha.
Nitakuzingua.
Naongea serious.
Mchimbi, nenda pembezoni wa mto kachume dawa, si unajua huu ni muda mzuri.
Sawa mkuu. Lakini kuna mtu ananiletea hela yangu hapa ndo namsubiria.
Aha. Sasa si atanikuta hata mimi. Ni muhimu sasa hivi tuzipate zile dawa, maana kesho asubuhi kuna wateja wanakuja kuzichukua zile dawa.
Haina shida. Basi ngoja nikimbilie mara moja.
Usisahau ile ya kiazi ni muhimu sana.
Sawa mkuu.
Karibu.
Asante.
Ndoto za furaha zisizo za kweli.
Jamani. We.
Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo maigizo
Umeshusha mzigo mpya, yani mashallah. Kile bei gani kile?
3,500.
Mita 3?
10,500.
Kizuri sana.
Ya, ukikishona na jinsi ulivyo utapendeza sana.
Munira bwana, ushaanza mambo yako.
Samani. Kuna swali natamani nikuulize ila nahofia kukukera.
We uliza bwana Munira, hamna shida.
Okay, kwani ni kweli ulipata talaka rejea?
Talaka rejea? Hii imekaaje? Wewe ni mtu wa pili sasa unaniambia hizi habari.
Kwa sababu mumeo yeye ndo anasambaza hizi habari. Yaani mtaa mzima hapa wote tunajua umepewa talaka, umepewa talaka. Ndio maana nakuuliza.
Nashukuru sana kwa hizi taarifa. Vipi? Mzigo wangu uko tayari?
Jamani, ndio maana nilikutaka radhi rafiki yangu kwa sababu nahofia kukukimbiza.
Yaani dunia ama kweli, shika sana ulicho nacho. Huenda kila mtu anakitolea macho. Naomba mzigo wangu.
Amani isipite kiasi, tamaa hutoa ndoto za furaha zisizo za kweli. Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo maigizo.
Nilikuwa naogopa kuongea naye. Unajua ile jambo ni zito sana.
Anakupenda sana. Unapaswa kumheshimu kwa sababu ameinvest time kubwa sana kwa ajili yako.
Nataka kwenda VETA.
Ila sio kwa sasa.
Why?
Ni kwa sababu utakuwa unafanya maamuzi kwa kutumia mihemko.
La samaki.
Usipojifunza kuheshimu kidogo ulichofadhiliwa, never. Hauwezi kuheshimu kikubwa kinachokujia.
Kumbe amekosa haya yule. Ila angempata Tunu awe mke mdogo ningeenjoy sana.
Bora kuishi na kuku. Unajua kabisa akili zake 20% kuliko kuishi na mtu ambaye hana utashi wa kutosha. Mtihani.
Dada, ila mimi nafikiri Tunu angekaa tu akanyooka. Muda mwingine hivi vitoto vinahitaji watu wazima kuvituliza.
Haya, wewe mwenzetu utulivu wako uko wapi mtu mzima? Au ndo unataka umtulize ule mtoto? Lo, waovyo wewe.
Naiona shibe sasa. Ushashiba mlenda hapa.
Mnafanana akili. Ila tatizo ni umri tu. Na ungekuwa na akili, ingekuwa na maana sana. Ungefua zile nguo alizoziacha mke mwenzio ndani.
Dada.
Nakwambia lazima ujue kutofautisha maana maneno. Kuna kura na kula.
Heshima haijengwi siku moja, kuna kuumia pa kungoja. Anakuumiza so wa mbali ni ndugu. Unatoa mapenzi moyo mmoja, ukivumilia tu vioja, ila usaliti ndo hatari, ni sumu. Chakula kitamu ukishare na ndugu, mapenzi yanauma ukishare na rafiki. Huruma yako itakupoza, kuwa makini, akili kichwani, mtegemea cha ndugu, utarudishwa nyuma ukipata